Leo tupo hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kusambaza na kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hivyo napenda kuwakumbusha kuwa popote duniani, sio kwa Tanzania tu, takwimu rasmi za sensa zikiwemo za idadi ya watu ndio zinazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera, mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Sio kwa Tanzania tu, nchi zote duniani zinapotaka kupanga mipango yake ya maendeleo, takwimu za sensa ndio zinazosaidia. Kwa kutambua umuhimu huo, ndiyo maana uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali hiyo ya Chama cha Mapinduzi, ukaamua kuandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022 ili kuhakikisha kuwa maamuzi yote yanayohusu maendeleo ya nchi yetu, yanayohusu wilaya yetu, yanayohusu mkoa wetu yanazingatia matokeo ya sensa. Ule mwongozo aliotuambia hapa mratibu, ambaye tayari Mheshimiwa Rais ameshaongea na wakuu wa mikoa na mwongozo umeshatolewa rasmi kwamba jambo lolote takalotaka kupangwa katika nchi yetu, kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu, lazima izingatie matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ni vema kufahamu kuwa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi umeigharimu serikali fedha nyingi na thamani na gharama nyingi sana na muda pia. Nadhani wote ni mashahidi. Hapa ningemnyanyua tu kamwambie hebu mratibu wa sensa elezea tu fedha zilizokuja kwa wilaya yetu peke yake. Ni lot of money. Sasa hiyo ni Nyamagana peke yake, hatujaenda wilaya zingine. Kwa hiyo ili thamani sasa ya fedha hizo ionekane endapo tu matokeo yake hayo ya sensa yatatumika kama ilivyokusudiwa, ambayo kama nilivyoeleza awali ni kama kuhusisha na kutunga sera, kupanga mipango yote ya nchi, kutekeleza kwenye tathmini ya utekelezaji wa sera mbalimbali, mipango na programu za maendeleo ambazo zinaakisi hali halisi ya idadi ya watu. Ndio lengo lake, mahitaji yao, na kwa kuzingatia maeneo wanayoishi na hali yao ya mazingira yao, ya maeneo yao. Hivyo nimefurahi kuona wataalamu kutoka ngazi ya wilaya hadi ngazi ya mitaa pamoja na viongozi na wakuu wa taasisi nyingine za wilaya yetu na mkoa wetu wanashiriki katika mafunzo haya ambayo kama ilivyoelezwa wote mtawakilishwa katika eneo hili. Kwamba yani mafunzo ya leo yamewalika watu wote kama alivyoeleza mtakwimu hapa kwamba lengo ni mpaka ngazi ya chini. Lengo ni kuwajengeni uwezo ili tutakapoondoka hapa, kwa sababu sisi ndio tunakwenda kuyatumia matumizi ya matokeo ya sensa. Ndio maana wametuita sisi. Tukitoka hapa tukirudi, sasa jamii sisi wenyewe kwanza tuwe na uwezo wa kutumia hizo takwimu kwenye mipango yetu ya maendeleo. Tutakapoanza kuibua budget, tutakapoanza kupanga maendeleo, shule hii ijengwe wapi, kituo cha afya kijengwe wapi, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Ilikuwa inatokea hata kiongozi mmoja anasema nataka shule iende sehemu fulani, safari hii hapana, ni sensa itakayotuongoza.
Tunachokifanya hapa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwajengea uwezo hawa viongozi ambao wako hapa sasa hivi, watendaji wa kata, wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa na wageni wengine waalikwa, ili waweze kutumia takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameshatoa mwongozo wa namna ya kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ninaamini kabisa watume ambao mko hapa, aidha mtakuwa mmeshapata mwongozo huo, na kama hamjaupata basi ni lazima mtembelee tovuti ya NBS ili muweze kupata mwongozo huo. Hata watendaji wa kata mnaweza mkatembelea mkaona ni nini hasa Mheshimiwa Rais anatuasa kwenye matumizi ya sensa ya watu na makazi. Hatutegemei kuanzia sasa hivi kuanza kupanga mipango kinyume na matokeo ya sensa ya watu na makazi. Tunafanya hivyo kwa sababu tumeshafanya mafunzo kama haya kwa waheshimiwa wabunge wote, kwamba ni lazima sasa hivi tutumie rasilimali za serikali zilizopo kuelekeza kule ambako wananchi wana mahitaji muhimu sana. Hivi karibuni, nadhani Septemba, Mheshimiwa Rais aliwakutanisha wakuu wa mikoa wote na marasi, akawaeleza, nileteeni Watanzania popote walipo wale wenye mahitaji ya lazima. Kazi ya sensa ndio hiyo inayoibua wale watu wote ambao wana mahitaji ya lazima. Tunafanya hivyo viongozi, Ili kwamba muweze kuwa equipped, mwache kusubiri viongozi wenu ndio waje na idea waseme tunawaletea shule, wakati mwingine labda shule hamhitaji, tunawaletea hospitali, wakati mwingine labda hospitali hamhitaji. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mwe wa kwanza. Kimsingi ni kama tuna Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuchonganisha na hao kwamba utakapokwenda kuwatembelea pale wakwambie, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, takwimu zinavyotuonyesha tunahitaji hiki na haya ndio mahitaji yetu hasa. Kwa hiyo mnaanza kujadili kulingana na mahitaji yenu kutokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi. Na tunashukuru hata waheshimiwa viongozi hawa matokeo ya sensa wanayo. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja huko wanakuwa wanajua kabisa mahitaji yenu ni nini. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama hapa naviona, na nyinyi pia tuna data ambayo inaweza ikawasaidia. Lakini kimsingi sisi kama binadamu tuna data, hatuwezi kujua mnahitaji nini hasa. Ni nyinyi wenyewe mtuambie sasa, wachumi, vyombo vya ulinzi na usalama, mnahitaji nini hasa kutoka kwetu, ili sisi tuweze kuwapa hizo takwimu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kupanga